Bwana, ukitembea unakanyaga mpaka watu wanaona huyu ni George. Hallelujah. Yes, people have to. Huyu ni George anaenda kanisani. Yani you just walk because you know there is power of God. Kuna nguvu za Bwana ndani yako. Wacha uoga. There is the power of God in your life. Hata kwa familia yako unasimama unasema, this is my compound and I rebuke every spirit, I rebuke every evil attack katika familia hii, kwa mtoto wangu, kila roho ambayo inaingia, I command it to get out in the name of Jesus. Because you are a powerful, you are a fearfully and wonderfully made. Fearfully and wonderfully made. Walk in the power of God. Naso hatujaokoka tufananishe na watu wa dunia, hapana. Tumeokoka kuambia shetani, hapa mji wa Igare, hapa kijiji cha Igare, kila ukahaba na ujinga uko hapa, hapa mji wa Kionyo, hapa mji wa Iminia, we are entering into Kionyo, tunaingia Igare na anga ya Igare lazima isafishwe, lazima isafishwe, lazima ibadilike. Kristo umepewa mamlaka ambayo yalitumiwa kufufua Yesu Kristo kutoka kwa makaburi, akakuja na ufunguo wa mamlaka. Hayo mamlaka hakwenda nayo, hapana. Alipofufuka akasema, nimekuja na ufunguo wa mamlaka, na haya mamlaka ninapea waumini wa Kristo, nawapea. Kumaanisha ulipewa mamlaka. Kitabu cha Isaya inasema umepewa mamlaka ya kutembea mahali popote, hata unaweza ukakanyaga nyoka kichwa, na hiyo nyoka hata ikiinuka juu, hata ikikuuma, hiyo sumu haiwezi ikakudhuru, because you have the power of the Lord invested in you. And I'm here to tell you today, as a believer, wakati unatoka hapa ndani ukitembea kuelekea nyumbani, unatembea kama mtu ambaye ako na mamlaka ya Jehova, ako na mamlaka ya Yesu. Mahali unatembea, anga inabadilika. Ukiwa kwenye soko, anga inabadilika. Ukiwa kwenye biashara, anga inabadilika. Ukiwa kwa mama yako, watu wanaanza kuuliza maswali, huyu anaenda kanisa gani? Mbona hatumuelewi? Na hata hakuna haja wakuelewe, sababu kuna mamlaka ya Jehova. Sasa kama rais wa nchi ya Kenya, hii nchi tunayoishi, akiingia mahali mambo inabadilika. What about you who is the citizen of heaven ambaye ameokoka? Ukienda mahali gokogenda nyumba y'omonto kwanyora riomana ndiare ngororo ogosoa gwateba ng'a in the name of Jesus I am entering here. Hii kisirani ninasikia hapa, hii masengenyo na fitina hapa, vile mimi nimeingia, inaisha. Haleluya. So vile unaingia unapata tu watu kwa kelele ilikuwa lakini wamenyamaza. No, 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 no. Wewe sio mtu wa kawaida because there is the power of God inside you. Yani kuna mahali ukitembea, mahali ambapo kuna vikao vya watu, ukitembea wananyamaza, wanaanza kukuangalia sababu umeleta utofauti na kuna nguvu za Bwana ndani yako. Watu wanaanza kuulizana ni nini inaendelea hapa, kwa sababu umeingia kwenye hicho kikao na anga inabadilika, mambo inabadilika because there is the power of God invested in you. Haleluya. Pastor Ibrahim, kuna mahali ukiingia, hata kama ni meeting mumeenda, ukiingia hivi, hata kama watu walikuwa na kisirani, wa kisirani naondoka, sababu wewe unatembea na nguvu za Bwana ambazo hazitaki kisirani, hazitaki kugombana. Ukiingia tu hivi, atmosphere inabadilika, mambo inabadilika. Mama, ukiingia kwa chama, watu walikuwa wanagombana kwa chama, lakini ukiingia kwa chama, anga inabadilika, wanaanza kuongea vizuri, wanaambiana leta pesa tugawanye, anga imebadilika. Haleluya. Saa ingine kuna mtu alikuwa amekataa kutoa pesa za chama. Sasa wewe ukiingia, Roho wa Bwana anaingia. Akiingia tu hivi, yule mwenye alikuwa amekataa kutoa anaanza kutoa, sababu wewe umeingia na atmosphere tofauti, umeingia na anga tofauti. Lazima hizo nguvu za Bwana zilizoko ndani yako lazima ziwe manifested, zionekane, zifanye kazi. Walk in the power of God invested in you. Haleluya! Shika mwenzako mkono, mwambie tembea kwa nguvu za Bwana.